Tunayo mapendekezo na ambalo pendekezo kubwa sana ni ongezeko la kibajeti. Ongezeko la bajeti. Kwa sababu changamoto zote ambazo nimezizungumza, hatuwezi kuongeza madarasa kama hatuna bajeti ya kutosha. Hatuwezi kuajiri walimu wa kutosha kama hatuna bajeti ya kutosha. Hatuwezi kununua vifaa vinavyohitajika kama hatuna bajeti ya kutosha. Hatuwezi kuongeza mafunzo ya walimu kazini kama hatuna bajeti ya kutosha. Na kwa uchambuzi wetu umeonyesha kwamba Tanzania kwa takriban miaka 5 tumekuwa tukitenga bajeti ambayo iko chini ya kiwango kilichokubaliwa kimataifa. Katika mkutano wa Incheon kule Korea mwaka 2015 ilipendekezwa kwamba serikali za Afrika hasa kusini mwa jangwa la Sahara zinahitaji kuwekeza takriban 20% ya bajeti yake ya mwaka kwenye sekta ya elimu ili kuweza kuondoa changamoto zilizoko na kuweza kutekeleza elimu kwa ufanisi. Sasa sisi kiwango tulichokuwa tukiwekeza kwa miaka hiyo ukikiangalia ni wastani wa asilimia takriban 14 tu kwa miaka hiyo mitano. Sasa hili ni changamoto. Sisi tunaiomba serikali iweze kujaribu kuangalia namna ya kuweza kutekeleza hivi viwango vilivyopendekezwa kimataifa ambavyo na sisi kama taifa tumeridhia. Kwa mfano, niwape mfano nikichambua kidogo kwenye hiyo. Kwa mfano, mwaka jana bajeti ya mwaka 2022 na 23, bajeti kuu ya serikali ilikuwa ni trilioni 41.4. Bajeti ya sekta ya elimu ilikuwa ni trilioni 5.6. Lakini kama tungekuwa tunawekeza 20%, tungepaswa kuwekeza shilingi za Kitanzania trilioni 8.2, ambacho ndicho kiwango kinachokubalika kimataifa. Kwa hiyo na taarifa hizi zimetoka kwenye uchambuzi wetu kwenye vitabu vya bajeti ya serikali. Kwa hiyo tuko chini ya viwango ambavyo vimependekezwa kimataifa. Lakini pia miaka miwili iliyopita serikali ilizindua mpango wa maendeleo ya sekta ya elimu. Sasa katika utekelezaji wa mpango huu tunaona hata huu ambao umezingatia kwa kweli vipaumbele vya msingi katika sekta ya elimu, lakini utekelezaji wake tangu mwaka wa kwanza unaonyesha upungufu katika bajeti. Kwa mfano, mwaka 21 na 22 serikali iliwekeza hela za Kitanzania shilingi trilioni 5.6 badala ya shilingi ambayo ni asilimia 79 ya pesa ambayo imetakiwa kutekeleza huu mpango mpya ambao ndio tumeanza kutekeleza. Na katika mwaka wa fedha wa 22 na 23 serikali iliwekeza shilingi 22 na 23 iliwekeza kiasi cha asilimia 75.5. Sasa tulianza na asilimia kubwa kidogo mwaka ule wa kwanza wa utekelezaji wa mpango, sasa tumekwenda tunashuka chini. Sasa mpango huu wa maendeleo wa sekta ya elimu wa tatu kwa mwaka wa fedha unaokuja unahitaji pesa za Kitanzania shilingi trilioni 8.1. Sasa ni ombi letu kwamba serikali basi katika huu mpango ambao tunaita conservative plan ambayo imeangalia vipaumbele vya kina vya elimu ya msingi, hebu basi tuwekeze bajeti ya kutosha hata kutekeleza mpango huu. Hata kama hatuwezi ila asilimia 20, basi angalau tuweze kuweka bajeti ya kutekeleza mpango ambao tumeuandaa sisi wenyewe. Kwa hiyo ni rai yetu kwa wabunge na kwa serikali pamoja na wabunge kuliangalia jambo hili wakati wanajadili bajeti ya sekta ya elimu na kutoa mapendekezo yao kabla bajeti ile haijapitishwa. Lakini swala la miundombinu kama nilivyosema, tumeonyesha uhaba mkubwa wa miundombinu na sisi tunapendekeza ili tuweze kutatua changamoto tulizonazo ndani ya miaka 5, labda tujiwekee mpango kwamba angalau tujenge madarasa 25,000 kwa mwaka, 20,000 ya msingi na 5,000 ya sekondari. Tukifanya hivyo ndani ya miaka 5 tutaweza kuwa tumekamilisha au tumepunguza kwa kiasi kikubwa sana tatizo la upungufu wa vyumba vya madarasa ambavyo nimevitaja pale awali. Kwa mathalani, kama takwimu zinaonyesha kwamba tunatumia shilingi za Kitanzania kama milioni 15 hivi kujenga na chumba kimoja cha darasa la msingi. Sasa kwa upungufu tulio nao tunahitaji kuondoa tatizo hili, tunahitaji Kuwekeza shilingi bilioni 375 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa ya shule za msingi tu. Sasa ni ombi letu kwa serikali kwamba tutazame. Tunaona kweli uwekezaji huo unaofanyika, lakini kulingana na mahitaji bado tunahitaji kuongeza jitihada za ziada. Kuboresha swala la ruzuku tumeshapendekeza mara nyingi, na naomba nirudie pendekezo letu. Angalau hivi viwango viongezeke mara mbili, kwamba shule za msingi tutenge angalau 25,000 kwa mwanafunzi kwa mwaka, na shule za sekondari angalau ifike shilingi 50,000 kwa mwaka. Hii itawezesha shule kuwa na bajeti ya kutosha kujiendesha vizuri, kugharimia mitihani, kugharimia michezo, kugharimia ukarabati. Maana tusipofanya hivyo, mnajenga madarasa mapya leo, lakini kama hamna hela za ukarabati, baada ya miaka mitatu minne utayakuta yale madarasa yameanza kuwa haribika kwa sababu ya swala la maintenance. Lakini pia tuna mapendekezo kwenye swala la ajira kwa walimu. Nimesema awali kwamba mwaka huu wizara imepata kibali TAMISEMI kuajiri walimu 13,000. Lakini tunafikiri kwa upungufu uliopo angalau haidhuru hii namba ingeongezeka na kufikia 40,000 kwa mwaka. Na tukifanya hivi kwa miaka mitano tutaweza kuondoa kabisa upungufu ambao tunao wa walimu katika shule zetu za msingi pamoja na sekondari. Lakini jambo lingine ambalo tumetaka kulizungumzia ni swala la sera ya elimu na mafunzo na swala ya marekebisho ya mitaala. Kwa kweli tulifurahi sana agizo la Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita alipoingia tu madarakani, alisema ni lazima tushughulike na elimu yetu. Tumechoka kuwa taifa la kulalamika. Walimu wanalalamika, watoto wanalalamika, wazazi wanalalamika kwamba watoto wetu hawapati elimu inayostahili. Na ndipo hatua mahususi zikachukuliwa na Wizara ya Elimu kupitia upya sera yetu ya elimu na mafunzo na kupitia upya mitaala yetu ili kuifanya iweze kukidhi matakwa ya utoaji wa elimu ya karne 21, lakini pia yanayokidhi mahitaji ya taifa. Sasa mchakato huu umechukua miaka miwili. Sasa unajua wakati mwingine tunaanzisha michakato haifiki mwisho. Sisi ni raia, tunataka kuomba serikali kwamba hebu mchakato huu uishe basi, tuione sera yetu mpya ikoje na mitaala yetu mipya ikoje ambayo itasaidia katika utoaji wa elimu bora kwa watoto wa Kitanzania. Nataka nirejee taarifa ya mdhibiti mkuu na mkaguzi wa hesabu za serikali iliyotolewa hivi karibuni ambayo imezua mjadala mkubwa. Hebu tuangalie fedha chache tu. Kama taifa tunaonekana tunapoteza pesa nyingi kwa matumizi yasiyo sahihi, kwa ubadhirifu, kwa wizi na kutokukusanya mapato ipasavyo. Kwa mfano, CAG ameonyesha katika ripoti yake kwamba shilingi bilioni 88.4 zilitolewa kama mikopo kwa vikundi vya vijana, wanawake na wenye ulemavu katika manispaa, katika mamlaka ya serikali za mitaa 180 nchini, lakini hazikurejeshwa. Unatoa tu, si umewapa mkopo, wanapaswa kurudisha, lakini hizi hazikurejeshwa. Lakini pia inaonyesha kwamba mamlaka 98 hazikuwasilisha kiasi cha shilingi bilioni 15.9 zilizokusanywa kutoka vyanzo mbalimbali vya mapato na takribani shilingi bilioni 8.9 zilizokopeshwa na halmashauri hazikurejeshwa. Sasa hii ni kwenye hizo halmashauri, lakini pia kwenye miradi yetu mikubwa ya kimkakati nako kunaonekana kuna changamoto kubwa na upigaji. Kuna maamuzi ambayo hayana tija kwa taifa. Kwa mfano, shirika la TRC, ripoti inasema limepata hasara ya bilioni 503 kwa maamuzi tu ambayo yalifanyika kwa kuchukua mkandarasi ambaye ana bei kubwa na kumwacha ambaye angeweza kufanya kazi ile kwa bei ambayo ilikuwa ni ya nafuu. Tumepoteza bilioni 503. Lakini pia kiasi cha taarifa pia hiyo inaonyesha kwamba kuna ubadhirifu katika Wizara ya Ujenzi ambayo haikukusanya shilingi bilioni 44 1 ilivyotakiwa kutoza wakati wa kusafirisha mizigo mizito. Na huku wakala wa majengo TBA na mamlaka pia hazikutoza shilingi bilioni 4.3 wakati wa kutoa huduma kama ambavyo inapaswa. Sasa ripoti inasema pia kwamba taasisi za serikali kuu zilitumia bilioni 3.39 kwa kununua magari hewa. Naomba nirudie hapa. Ripoti hii inasema taasisi za serikali zilitumia takriban shilingi bilioni 3.39 huku mamlaka za serikali za mitaa zilitumia bilioni 26 kununua magari hewa. Unaagiza gari alafu aliji. Hiyo ni changamoto kubwa sana. Lakini pia maeneo haya machache ambayo nimezungumza. Sasa nataka niseme, maana tunasema hatuna hela, hatuna hela. Lakini haya maeneo machache yamesababisha upotevu wa shilingi bilioni 813.3. Haya maeneo machache ambayo nimeyataja yamesababisha upotevu wa pesa hiyo. Sasa kama kwa shilingi bilioni 353 za Uviko tuliweza kujenga madarasa 12,000 ya sekondari, tuliweza kujenga shule shikizi vyumba 3,000, na kama tuliweza kujenga mabweni ya watoto 50, je, hizi pesa bilioni 813 zingeweza kufanya kazi gani? Yaani kama zingepelekwa zote hizi kwenye sekta ya elimu, zingeokolewa, zingetumika vibaya. Tukasema hizi zote ziende kwenye sekta ya elimu, zingefanya mara mbili ya ule muujiza ambao tunasema tumeufanya kwenye kujenga vyumba zaidi ya vyumba 12,000 kwa muda mfupi vya madarasa kule sekondari, na kupunguza kwa kiasi kikubwa sana upungufu wa sekta ya elimu, wa changamoto zilizoko kwenye sekta ya elimu. Sasa ni rai yetu kwa serikali kwamba katika kipindi hiki cha bajeti, ni rai yetu kwa wabunge katika kipindi hiki cha bajeti kuzingatia haya mapendekezo ambayo tumeyatoa ili kuendelea kuboresha sekta ya elimu. Tukumbuke kwamba sekta ya elimu ndio injini ya maendeleo ya taifa letu. Mkubwa ya pesa zile hazifanyi kazi ambayo imekusudiwa. Kwa hiyo hayo ndio maeneo machache ambayo nimeona, lakini la mwisho ni swala la usimamizi. Tunahitaji kwa kweli kuhakikisha kwamba tunasimamia vizuri vipaumbele vyetu na tuwe na vipaumbele ambavyo havibadiliki mara kwa mara. Tukiwa na usimamizi dhaifu na mifumo dhaifu, tutakuwa tunapiga mark time, kwa sababu leo hii labda tutabadilisha mifumo yetu ya elimu na mitaala, lakini tusipokuwa na uwezo wa kusimamia kile ambacho tumekiamua na kwamba hakuna mwingine anayepaswa kubadilisha hapo katikati mpaka tuje tukae na tufanye tathmini ya kina, basi tutakuwa tunaendelea, tunapiga back time. Yaani unakwenda mbele unarudi nyuma, unakwenda mbele unarudi nyuma. Huko nyuma tumeshuhudia mabadiliko kwenye mfumo wa elimu ya mara kwa mara ambayo mengine hayakuwa informed na tafiti. Kwa hiyo hizo ndio changamoto ambazo ninaweza nikazisema kwa haraka haraka kujibu.